Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa WAKENYA wamepata afueni baada ya mswada wa fedha kufanyiwa marekebisho, ushuru wa mkate, magari, ushuru wa huduma za fedha za simu, vilevile ushuru kwenye bidhaa zinazotengenezewa humu nchini kuondolewa. Afueni hiyo ya kuondolewa kwa ushuru ulitangazwa kwenye kikao cha wabunge wa mrengo tawala ulioandaliwa katika ikulu ya rais jijini Nairobi siku ya Jumanne, yani hii leo asubuhi. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi ambaye amekita kambi jijini Nairobi.
Kuondolewa kwa ushuru kwa bidhaa ya mkate, magari, ushuru uliopendekezwa kutozwa huduma za fedha na simu nchini, vilevile bidhaa zinazotengenezewa nchini ni ishara kuwa serikali inazingatia maoni ya Wakenya waliotoa kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025.
Assembly of motorcycles here in Kenya. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excise duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. And it's also important to mention, to protect the vulnerable and those people at the bottom of the pyramid, the eco levy on tires has been exempted on motorcycles, on bicycles, and on wheelchairs.
The housing levy has been proposed together with the Social Health Insurance Fund, the National Social Security Fund, and now the housing levy to be tax deductible. And that will ensure that what will be subjected to pay as you earn will be an amount less than what was there before.
Kuondolewa kwa ushuru huo ilitangazwa kwenye kikao cha wabunge wa chama tawala katika ikulu ya rais Nairobi, mkutano uliohudhuriwa na Rais William Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi. Rais William Ruto akitumia muda huo kuwataka viongozi serikalini kumsaidia kuhakikisha kwamba ushuru unatumika vilivyo.
There is no tax on bread. There is no tax on all the other issues that were mentioned, diapers and all this, because we want to protect our own local manufacturers.
Moving the report tomorrow, and the other people will be moving the report tomorrow, and they explain to Kenyans what this finance bill is. I expect to have the House will have a sober, articulate, intellectual debate.
Licha ya mabadiliko hayo kutangazwa mapema leo, Wakenya walijitokeza kwenye barabara za jiji kuu la Nairobi kuishinikiza serikali kuondoa ushuru uliopendekezwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, wakihoji kuwa gharama ya maisha tayari imewaathiri. Kando na hayo, wabunge wa upinzani waliikashifu serikali kufuatia mabadiliko yaliyotangazwa kuondolewa kwa ushuru kwa baadhi ya bidhaa. Aidha, wabunge hao vilevile waliwakashifu maafisa wa polisi katika jiji kuu la Kenya Nairobi kutumia nguvu za kupita kiasi dhidi ya waandamanaji.
Tissue papers, foodstuff, including eggs, chicken. We are importing all these commodities.
And actually bringing their leaders to account through SMSs, through pressure in the social media, bringing their MPs to the account to be true representatives of the people, to represent the people in what the people desire and their stand on this finance bill.
We are urging Kenyans to still come out in large numbers, congratulating them for the demonstrations that they've held.
We are rejecting the finance bill in totality, and actually we join in condemning the police for actually harassing people who are purported to be their bosses.
Baada ya mswada wa fedha kuwasilishwa katika bunge la kitaifa na mbunge wa Molo Kimani Kuria, sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewapa wabunge kufikia siku ya Alhamisi saa 7 kuwasilisha mapendekezo ambayo wanataka mswada huo ufanyiwe, ili siku ya Jumanne wiki lijalo wabunge waanze kuujadili na kuupigia kura kipengee baada ya kingine. Kutoka katika majengo ya bunge la kitaifa nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Emmanuel Kilongi.